Swala la kuandaa CHAN mwanzo tulipewa kama hatua za awali, ilikuwa bado haijawa formal sana. Kikao cha jana ndo kimeapprove moja kwa moja. Kwa hiyo maandalizi Tanzania tulishakuwa tumeanza, na wote tunafahamu iliteuliwa kamati ya maandalizi ya AFCON ambayo ndo kamati hiyo hiyo inasimamia pia na jukumu la CHAN. Na ile kamati imeshaanza kazi zake kwa maana ya wameshakutana kwa ajili ya kikao cha awali ambacho kimeset mipango ya utekelezaji, na umo katika kamati hiyo wamejigawa katika kamati mbalimbali ndogo ndogo. Kwa hiyo kamati zile zinaendelea na majukumu yake. Lakini jukumu kubwa sana ambalo ni liko mbele yetu kwa sasa, ambalo ndo la awali ambalo linatakiwa lianze mapema. Kuna majukumu mengine yatakuja kufanyika mwishoni kabisa. Lakini jukumu kubwa sana ambalo linafanyika sasa hizi wote tunafahamu, serikali iko katika ukarabati na ujenzi wa viwanja kwa ajili ya swala hilo la CHAN pamoja na AFCON 2027. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa ni kwamba maandalizi tayari yalishaanza, na kwa message hii ya mkutano wa jana sasa spidi itakwenda kuongezeka na tayari serikali ilishakuwa na commitments kubwa kuhusu jambo hili. Sisi tunajenga viwanja vingi kwa sababu focus yetu ni CHAN pamoja na AFCON, lakini kwa maana ya CHAN kwa haraka haraka Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Sasa details za wapi na lini na saa ngapi zitakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi focus iliyopo sisi jitihada tunaiweka ni katika maandalizi. Mwisho wa siku kinachomata ni kwamba tuhakikishe tuko vizuri kwenye maandalizi, na huo mchakato wa mechi gani inachezwa wapi mara nyingi huwa inategemea sana pia decisions za CAF. Kwa hiyo ni mapema kusema saizi kitu chochote. Sisi tunachokijua ni kwamba tunapaswa kujiandaa kwa mchezo wote utakaochezwa, uwe ni wa ufunguzi, uwe ni wa kufunga, uwe ni wa group stage na kadhalika, ni jukumu letu sisi. Kwa hiyo saizi hatuwezi kusema ni mchezo gani utachezwa wapi kwa sababu ni mapema sana, ndo kwanza tuko katika hatua za maandalizi ya viwanja. Viwanja vikikamilika baadaye mbele ya safari kutakuwa na engagements baina ya nchi zote tatu pamoja na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambao ndo wenye shughuli yao. Tutakuja kujua hapo baadaye.